Naomba niwashukuru sana kwaya A kwa kuweza kutimiza lengo lenu ambalo mmejipangia kila mwaka kwamba inapofika tarehe 1 mwezi wa kwanza basi itabidi mtimize yale matakwa ya somo wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Nina imani kabisa hii ishu haikuwa rahisi kama tunavyoona sisi. Mmepigania uwezo wenu wote, mkakutana mpaka mlipofikia mahala mkaona mnaweza mkafanya hivyo, na hamkutaka kuahirisha wala kusogeza mbele. Hii inaonyesha kwamba pamoja na matokotoko yote yaliyokuwepo nyuma huko, yaliyokuwa kwenye kikundi, lakini yote mliyafagia mkayatoa, mkasema maji ndio dawa pekee inayoweza ikaondoa hicho kitu ambacho kilikuwepo. Hii naomba mjipongeze kwa hilo kwanza.
Safi kabisa.
Ni kwaya mojawapo ambayo najua katika kwaya sita ni kwaya ambayo inajitahidi sana kuonyesha kwamba yeye mwenyewe binafsi amekuja kufanya nini hapa kanisani. Hakuvutwa na mtu, amejileta mwenyewe, akaja akakuta kumbe kunatakiwa kuwe na uongozi, basi akashiriki na yeye kuchagua kiongozi ambaye anaona anaweza akamsaidia ama akawaongoza. Kama unavyojua uongozi wetu unachukua miaka mitatu mitatu. Baada ya hapo unaweza kumtoa mtu au kumwambia aendelee, au hata kabla hajafika muda wake kumwambia out. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa uvumilivu mliouonyesha, hata ukibuni kitu ukakitoa kwa wenzako, usikasema wewe ndio uliyetenda, sema tumetenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba ushirikiano huu usiishie kwenye kwaya yenu tu peke yenu. Ushirikiano mlionao uende upanuke hata kwa kwaya zingine. Pale ambapo najua wewe umerudisha kwaya yako katika hali fulani, basi nawe mwenzako mwambukize, ukimwambia sisi wenzako tumefanya hivi, tumefanya hivi mpaka tukafanikiwa tukafanya yote. Nimesema kwa muda mrefu kwa sababu mimi nahusika sana katika masuala kama haya. Ndugu zangu wageni, ndugu zangu mlie hapa hapa ambao ni kwaya zetu, pamoja tusaidiane kuwasaidia ili tujenge neno letu ambalo Baba anataka lifanyike. Baba nikimaanisha Mungu mwenyewe anayetuma tufanye yote haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi.